Yes, kwa majina naitwa Burhani Shabani, ukipenda niite Biope. E bana, ngoma zilizotoka usiku wa kuamkia leo za hawa masta wetu wa Bongo Flava, Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba. Diamond ametoa ngoma ya Sasampa, pia Alikiba ametoa ngoma ya Sela, Harmonize ametoa ngoma ya Friendzone. Lakini kwa upande wangu ngoma zote nimezisikiliza, ni nzuri, lakini ambayo nimevutiwa nayo sana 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 na zaidi ni ngoma ya Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la Sela. Sababu iliyopelekea mimi kuipenda zaidi ni kwamba Alikiba ameendelea kuonyesha ubora wake wa kupita kwenye melody, vocal ya kibongo flavor, vocal laini, yani inapelekea hali ambayo msikilizaji ukiwa unaisikiliza hii ngoma yake na wewe pia unajiweka kwenye story. Yani ni tofauti na ngoma zingine hizi za kama hiyo ya Diamond Platnumz, inategemea beat, yani inategemea beat zaidi kuliko hata ujumbe. Lakini ukisikiliza hii ngoma ya Alikiba Sela, yani wewe mwenyewe pia msikilizaji unajiweka kwenye story. Ni ngoma ambayo ni nzuri pia, unaweza hata ukairudia rudia mara nyingi. Lakini kitu kingine ni kwamba Alikiba ameimba kwa hisia kali, yani kila mstari unamfanya msikilizaji pia yani apende zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi pia hii ngoma ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Sela nimeipenda sana na ni nzuri of course. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya mimi katika hizi ngoma tatu ya Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba, ngoma ambayo ni favorite kwa siku ya leo kwa upande wangu ni hiyo Sela.
Yes, naamini utakuwa umeweza kumsikiliza kwa upana zaidi shabiki ambaye ameweza kuongelea kuhusiana na ngoma tatu ambazo zimeweza kutoka kati ya Sela, Friend Zone pamoja na Sasampa. Sasampa yake Diamond Platnumz, Sela yake Alikiba, lakini pia Friend Zone yake Harmonize akimpa shavu Ibra ambaye ni msanii ambaye anajitegemea. Of course, mimi ni African Voice signing out, bye bye.